Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo kiukweli sasa hivi imetimua, yani imetibua kweli kweli hali ya hewa kule Instagram. Hii bwana ni kitu ambacho amekifanya moja kati ya mameneja wa lebo ya WCB, nazungumzia international manager wa lebo hiyo, huyu hapa si mwingine bali ni Sallam SK. So ni kwamba Sallam SK bwana amezungumzia kuhusiana na ile situation ambayo inaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize na Kajala na Paula kwa ujumla. Ni kwamba kama unavyofahamu kwamba Rayvanny amevujisha video ambazo zinamuonyesha yeye akiwa amekaa katika mikao ya kimahaba na binti wa Kajala Paula ambaye ni mpenzi wa Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba tulikuwa tumeona siku ya jana kulikuwa kuna video na picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko kituo cha polisi Oysterbay, wakiwa wamekaa pale na ikasemekana pia kukawa kuna tetesi zimesambaa kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa walilala pale. Kwa hiyo ni kwamba Rayvanny alikamatwa pale kituo cha polisi. So hayo yote kukamatwa kwa Rayvanny inasemekana kwamba ni kutokana na jitihada zilizofanywa na Harmonize kuhakikisha kwamba swala hili yeye alikuwa ameamua kwamba asilifumbie macho. So kitu kilichotokea kwa namna moja au nyingine kimemkera Sallam SK ambaye ni meneja wa WCB ambayo ni lebo ambayo Rayvanny yuko pale anafanya kazi. Yani Rayvanny ni msanii pale, unaweza kusema kwamba ndo msanii namba moja wa lebo ile ya WCB. Kwa hiyo moja kwa moja lazima kitu ambacho kinachomtokea Rayvanny lazima kiwe kinamconcern pia Sallam SK akiwa kama meneja wa lebo hiyo. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Sallam ameamua kuchukua nafasi hiyo na kuingia katika ukurasa wake wa Instagram, ameweka ujumbe, na huo ujumbe kiukweli ndio uliozua tafaruku kweli kweli uko Instagram sasa hivi kila unapoenda hiyo ndo mada kubwa ambayo inazungumziwa. So ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Sallam SK masaa machache tu yaliyopita ni kwamba ameweka picha pale ya panya kisha akaweka ujumbe ufuatao: kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamuombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, kwa herufi kubwa kaandika ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi, sio mtoto wa kukodi. Ameandika hivyo kisha akaweka pale emoji za panya 6. Sasa hapa kitu ambacho ameandika Sallam SK nikijaribu kukifafanua kidogo ni kwamba ni kitu kizito kidogo, yani ni kitu kizito kwa sababu moja, hapa amezungumzia issue nzima ya mtoto mtoto wa Harmonize. Amesema kwamba yani aende hospitali, yani anatakiwa kwamba Harmonize aende hospitali. Sallam ameandika hapa kwamba huyo panya, yani hajamtaja kama ni Harmonize, lakini moja kwa moja hii post watu wote wamekuwa wameisha hii direct moja kwa moja, hili ni jiwe lilikuwa limetupwa gizani, lakini lengo lilikuwa ni kumlenga Harmonize ambaye ndiye mtu ambaye alikuwa yuko pamoja na Kajala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba polisi wanachukulia uzito ili swala na vitu vingine kama hivyo. So hii issue ni kwamba hapa yeye mwenyewe ameandika kwamba amesema kwamba maombi yako yapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. So akisema mtoto wa kukodi hapa ametuweka dilema, yani ametuweka kwenye ametuweka njia panda. Anamaanisha kwamba Paula tunafahamu kabisa kwamba Paula sio mtoto wa kumzaa yeye mwenyewe, Harmonize ni mtoto wa kufikia, ndio maana ameandika hivi ni mtoto wa kukodi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen hapo. Kwa hiyo Hicho ndio kitu ambacho alichokuwa anamaanisha Sallam SK. Lakini still bado hii neno panya, kwa nini Sallam amemuita Harmonize panya? Nataka nikutafsirie kidogo maana ya panya, maana halisi yani ya neno panya ambalo wanalitumia mtaani, yani ukiitwa panya maana yake ni nini? Iko hivi, kwa vijana wanaoishi Marekani huwaga wana neno ambalo wanasemaga rat. Ukishasikiaga mtu anasema fulani he is a rat, maana yake ni kama vile ni mtu ambaye anaenda kusema polisi. Kwa neno rahisi zaidi wanaita snitch. So mtu anaenda kusema au kupeleka taarifa polisi kuhusu mtu mwingine ili akamatwe, yani mtu anaenda kukuchomea polisi, yule mtu anaitwa snitch, au kwa neno lingine la kimtaani zaidi kule Marekani huwaga wanaita rat, ambao rat maana yake ni panya. So hata kama unakumbuka vizuri na uko karibu na unafuatilia habari za mziki, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna msanii ambaye anaitwa 69. So msanii 69 yeye alikuwa yupo katika hili kundi linaitwa Treyway, ambayo hiyo kundi la Treyway huko zamani 69 alikuwa anafanya nao kazi, wanafanya nao mishe za uhalifu, lakini baada ya 69 kupata umaarufu na kupata pesa, akaja akakamatwa, wakafile lawsuit na 69 akakutwa na hatia na ilitakiwa afungwe zaidi ya miaka 96 hivi gerezani. So 69 baada ya kuona hivyo na ukizingatia kwamba yeye alikuwa ana uwezo mzuri tu wa kifedha, akaona maisha yake yaishie jela sio kitu kizuri, ikabidi atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi la Marekani, Federal Agency, kwa hiyo wale wa FBI, akatoa ushirikiano nao. Kwa hiyo jamaa akarat, yani alichorat yani kama vile ni alisnitch. Kwa hiyo ukisnitch wanakuita rat, na ndio maana sasa hivi 69 wanamuita rat kule Marekani kwa sababu ameshirikiana na polisi, amepeleka taarifa, yani amewasnitch wale ile gang yake ya Treyway, wote wakakamatwa wakapelekwa ndani and then yeye akatolewa. Lakini ili neno tu la rat maana yake ni kama vile mtu aliye snitch, aliyepeleka taarifa polisi. So ndio maana hapa bila shaka Salam akatumia ili neno la panya kumuita mwenzie panya, kwa sababu hiyo ni kwamba alienda kupeleka taarifa polisi. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, lakini all in all ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi. Comment zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anaitwa J Maudako amekuja ameuliza hapa kwenye page ya Salam kwamba why umemuita panya, alafu akaweka emoji za kucheka. Official Inos B amekuja amesema kwamba naenda kutafuta dictionary yangu ya Kiswahili, kuna vitu vikali sana hapa. Kuna mtu hapa akaja akacheka sana alafu akaandika panya huyo. Huyo ni official Lukamba, huyo ni Lukamba official. And then Eliza akaja akaandika kwamba awote. Alafu kuna Mr Weekend Money ameandika kwamba Konde Boy ndiye msanii wetu. Ndiye msanii wetu. Alafu akatukana kidogo hapo, siwezi kutaja ameandika nini. So Shanta Fox Boy ameandika kwamba nataka chui akae ndani koze kamfunika, anataka chui akae ndani koze kamfunika kwa vitu vingi, ndio maana anafosi kwa uchochezi. Mercy ameandika kwamba nilikuwa siwapendi WCB but kwa hili nawapenda. Huyo ni panya, ni panya mbaya sana, hafai hata kidogo na hata fika mbali. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Real Breezy TZ ameandika kwamba kama unamjua panya mtaje. So huyu hapa amerefer ile nyimbo ya kama unamjua. So yeye amesema kwamba na yeye kaja hapa comment kwamba kama unamjua panya mtaje. Alafu kuna mtu hapa anaitwa Halima Kimwana 1 ameandika kwamba mimi nikupinge bosi wangu. Akaandika pale ni panyabuku. So yeye amekuja kama vile ameongezea, yani amepigilia msitari. Kuna mtu hapa anaitwa Lucy the Hot One ameandika kwamba huwezi kumuita binadamu mwenzio panya alafu ukamshirikisha Mungu kwenye hili. Wewe mwenyewe ujielewi, na huyo Mungu uliyemtaja hapo sio Mungu kweli. Hakuna Mungu anayeruhusu uite kiumbe chake panya. Kwa hiyo kuandika hivyo ni kujidhalilisha wewe kaka, na umejiongezea dhambi kwa Mungu wa kweli. Usiwe na chuki na mwanadamu. Usiwe na chuki na mwanadamu mwenzio mpaka ufikie umkufuru Mungu na kumuita panya. Kwa kifupi, Panya ni wewe tena panyabuku, mzee asiyejielewa na usiyejua neno la Mungu linatumika wapi kwenye usahihi. Wanaokuona umepatia kwa hizo kauli ni mataira wenzio wasiomjua Mungu, ila mwenye kujielewa hawezi kufurahia. Huyo anaitwa Lucy the Hot One amekuja kucomment hivyo. So hii issue ya kuitwa panya ni kwamba imesambaa sana na kila sehemu sasa hivi ukipita utakuta picha za panya katika kila page, Instagram page nyingi sana, na kiukweli sasa hivi yani mambo yamekuwa ni mengi, na hii ilivyokuja hii issue ya kuitwa panya basi mambo yametibuka kweli kweli. So all in all ni kwamba tutakuja kukuletea update zaidi kuhusiana na swala hili. Cha msingi zaidi kwa wewe kufanya, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii issue ya jamaa kuitwa panya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.